Kwa hiyo kwa leo naomba niseme kwa ufupi tu. Mgombea wetu wa nafasi ya udiwani Hamisi Haji ni kijana wa hapa hapa kata Kambarage Majengo. Amekuwa ni katibu wa kata kwa miaka 20. Kwa hiyo kwenye swala la uzoefu kwenye uongozi hilo hatuna mashaka nalo, si ndio? Tukienda kwenye sifa ya pili ya uongozi ni kuaminika. Hamisi Haji ni mtu ambaye anaaminika, si ndio ndugu zangu? Tukienda kwenye uadilifu, Hamisi Haji si mwadilifu? Kwa sababu asingekuwa mwadilifu kwa miaka 20 asingekuwa kiongozi, si ndio? Yule ndugu yetu wa upande wa pili ni ndugu yetu, wala hatuna chuki naye. Lakini kwenye jambo kama hili la umuhimu tunaomba kidogo atuwie radhi. Tunajua ni kijana wa nyumbani na tunaamini baada ya uchaguzi atarudi CCM, si ndio? Na mimi namfikishia salamu huko alipo. Baada ya uchaguzi mimi nitampokea, na CCM ina nafasi nyingi, tutamwangalizia nafasi nyingine, si ndio? Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana naye, tunamheshimu. Mimi ni brother yangu yule, tunatoka naye mtaa mmoja. Kwa hiyo kwa heshima naamini kuanzia kesho ataanza kumwombea kura Hamisi Haji, si ndio ndugu zangu? Tukienda kwa mbunge wetu Patrobas Katambi, uzoefu kwenye uongozi anao, lakini amekuwa mbunge kwa miaka 5, amekuwa naibu waziri, amefanya kazi ambazo zinaridhisha kumpa ridhaa tena, si ndio ndugu zangu? Sasa najua mchakato ulivyokuwa, na mimi nilikuwa mtiania, si ndio? Hilo halikwepeki. Lakini kwenye masuala ya uongozi tunaamini kwa sisi Wakristo hata Waislamu wanasema kuna kitu kinaitwa kadari, si ndio? Kadari kwa Kiingereza wanasema ni destiny, si ndio? Yaani katika mapambano yako yote kuna kile Mungu alichokuandikia. Sasa kwa wakati huu sikuandikiwa mimi. Na ndio maana mimi nilikubaliana na jambo, mkuona sehemu yoyote nimefanya maandamano wala nimelalamika, kwa sababu mimi ni Mkristo. Naamini ukiwa namuomba Mwenyezi Mungu unasema mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yatimizwe. Kwa hiyo na mimi ambavyo yakutimizwa, nilimshukuru Mungu, nikaamini Mungu ana nafasi nyingine ambayo amepanga. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao bado mna maumivu, naomba niwatoe wasiwasi. Patrobas Katambi mimi namuunga mkono, tunaheshimiana kwenye nafasi ya uongozi, tumekuwa wote kwenye kamati ya siasa. Zile mitifuano ni lazima kwenye michakato iwepo, lakini yale maono yangu ambayo nilikuwa nayo nimemshirikisha na yeye ameniahidi atayafanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni watoe mashaka kwa wale ambao mioyo yenu ilikuwa imepondeka, kuanzia leo miifungue. Si mmesikia kutoka kwangu? Wale wenzetu wa upande wa pili, kwa kweli simu ziliita, niwaambie tu kweli, baada ya jina kutokuwepo, simu ziliita nyingi kutoka hadi kwa viongozi wao wa kitaifa. Lakini mimi niliwaambia kwa lugha rahisi tu, mimi ni mtoto wa Chama cha Mapinduzi. Baba zangu, babu zangu wote walikuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa nilifanya ziara kwenye wilaya nzima. Nilinadi mambo mema mengi ambayo ameyafanya kwa muda ambao ametumikia. Sasa ningekuwa nakosa moral authority kuja kuzunguka kumuonesha hafai, mimi ningekuwa napingana na nafsi yangu. Kwa hiyo mimi nilisema hilo haliwezekani. Sikutafuta uongozi kwa maslahi yangu binafsi. Lengo langu ilikuwa ni kuwatumikia watu. Sasa Chama cha Mapinduzi, hata mwenezi wetu Makala wakati anatangaza majina siku ile alisema Chama cha Mapinduzi kina nafasi rukuki, wale tuliotia nia tusiwe na wasiwasi, chama kitaangalia ni sehemu gani unaweza ukatumikia. Lakini tukiacha na hilo, mimi ni watoe hofu. Mimi ni mwana Kambarage, ni mwana Shinyanga, naipenda Shinyanga. Bado mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa na nafasi ya kutumikia chama na nafasi ya kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo ni watoe hofu kabisa. Sasa nawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa tumpigie kura za kutosha Patrobas Katambi. Shinyanga mjini ni moja ya wilaya muhimu sana. Tunatamani ndugu yetu tukimpatia kura nyingi tunaongeza confidence kwa Mheshimiwa Rais kumpa uwaziri, si ndio? Ametumikia unaibu waziri kwa miaka mingi, anastahili kuwa promoted. Sasa tukimpa na kura chache, Ni kama vile tunamuonesha Mheshimiwa Rais hatuna imani naye mbunge wetu. Kwa hiyo mimi natamani sana wilaya yetu ya Shinyanga mjini tupate waziri. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata tukiwa na waziri, si ndio ndugu zangu?